Larry Hoover mwenye umri wa miaka 75, mwanzilishi wa genge la kihalifu Gangster Disciples, amepewa msamaha vifungo vya maisha 6 vya shirikisho na rais wa Marekani Donald TRUMP baada ya kutumikia karibu miaka 30 katika kifungo cha upweke solitary confinement katika gereza la ADX Florence, Colorado huko nchini Marekani, mojawapo ya magereza yenye ulinzi mkali zaidi duniani, kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na kampuni ya mawakili ya Bonjean Law Group kwa ABC News. Walisema Bwana Hoover ametumikia takriban miaka 30 katika mazingira ya mateso ya kiakili na kimwili ndani ya ADX Florence, lakini sasa atatoka chini ya kifungo cha shirikisho. Tunamshukuru Rais TRUMP kwa kusikiliza kilio chetu na kuchukua hatua ya kurekebisha hali hiyo. Larry Hoover alihukumiwa kifungo cha maisha mara 6 mnamo mwaka 1997 baada ya kupatikana na hatia ya uhalifu mkubwa wa kupangwa, ikiwa ni pamoja na biashara ya dawa za kulevya, utakatishaji fedha na uhalifu wa kutumia silaha. Hukumu hii ya shirikisho iliongezwa juu ya kifungo cha miaka 200 alichopewa awali katika jimbo la Illinois kwa kosa la mauaji ya William Pook Young mnamo mwaka 1973, kijana wa miaka 19 aliyekuwa muuzaji wa madawa kulevya katika mitaa ya Chicago. Hii ina maana kuwa licha ya msamaha wa shirikisho, Hoover bado atabaki gerezani kwa sababu ya kifungo cha jimbo, yani miaka 200. Bonjean Law Group walieleza masikitiko yao kwamba mahakama za jimbo hazijazingatia mabadiliko ya kibinafsi ya Hoover, wakisema mahakama zimekataa kwa ukaidi kutambua mageuzi ya kweli aliyoyapitia Bwana Hoover. Licha hayo, amekuwa sauti ya matumaini kwa vijana wengi kupitia juhudi za watetezi na wanajamii wanaomsaidia. Mwaka wa 2021 mwezi Desemba, wasanii maarufu wa muziki wa rap Kanye West na Drake waliweka tofauti zao pembeni, yani beef waliokuwa nao, na kuungana kwa pamoja kuja na tamasha maalum iliyopewa jina la Free Larry Hoover Benefit Concert kwa ajili ya kumtetea mhalifu huyu. Tamasha hilo lilifanyika katika uwanja wa Los Angeles Memorial Coliseum na kudhaminiwa na kampuni ya Amazon. Tukio hilo liliandaliwa na J Prince, mmoja wa watu wenye ushawishi mkubwa sana katika tasnia ya burudani nchini Marekani. Licha ya kuungwa mkono na watu maarufu na baadhi ya jamii, bado kuna madai ya kuwa Hoover anaendesha genge lake uhalifu ama ushawishi alionao akiwa gerezani kupitia watu wa kati. Wengine wanamuona kama mhanga wa mfumo wa sheria wenye ubaguzi, huku baadhi ya wakazi wa Chicago wakimfananisha na shujaa mitaani Robin Hood kwa mchango wake wa kihistoria katika jamii. Sasa baada ya kuachiliwa kutoka gereza la Supermax la ADX Florence, Hoover anatarajiwa kuhamishiwa kwenye gereza la jimbo la Illinois ambapo ataendelea kutumikia kifungo chake cha miaka 200. Hali ya kesi yake ya jimbo inaendelea kufuatiliwa kwa karibu na wanasheria wake pamoja na jamii ya wafuasi. Kesi hii ni jaribio la wazi la haki na mageuzi ya mfumo wa haki za jinai. Tuna matumaini kuwa haki ya kweli itatendeka hadi mwisho, walihitimisha mawakili wake. Taarifa hii imekuwa ni njema sana kwa rapa Kanye West ambaye kupitia Twitter alikuja kuandika hivi: maneno yaweze kuelezea shukrani zangu kwa rais wetu mpendwa na mwenye uvumilivu Donald TRUMP kwa kumwachilia huru Larry Hoover. Tweet nyingine akaja kuandika hivi: asante Drake kwa kusaidia kumrudisha Larry Hoover nyumbani. Larry Hoover yupo huru, yani kwamba ataachiwa pana, amesamehewa vifungo 6 vya maisha. Yani mtu mmoja ambaye alihukumiwa vifungo 6 vya maisha, na hivyo ni vifungo ambavyo vilifuatia wakati akiwa anatumikia miaka mingine 200. So amesamehewa vifungo 6 vya maisha, lakini bado atakuwa gerezani kutumikia miaka 200. Sasa watu wengine maarufu ambao wameweza kusamehewa na Donald TRUMP kwenye listi ni pamoja na rapper YBNA. Hii hapa ni SnS Management.